Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
E bwana, tumeona historia imeandikwa, lakini pia tumeona burudani ya kutosha kutoka kwenye pambano kubwa la kimataifa ambalo lilipewa jina la Queen of Boxing, na tumeweza kushuhudia Ubungo Plaza Dar es Salaam ilivyoweza kusimama usiku wa kuamkia leo baada ya kushuhudia mapambano makubwa ya kimataifa ambayo yameweza kufanyika katika ardhi ya Tanzania, na tuweza kushuhudia mabondia wa Kitanzania waking'ara sana kwenye mapambano haya. Lakini moja kati ya mapambano makubwa, mapambano yenye historia kubwa ni hili, kwa sababu hakuna ushindi wa KO wala ushindi wa technical knockout. Pambano yote yamekwenda na tumeweza kushuhudia matokeo yakibaki kwenye ushindi wa point kupitia majaji, lakini pia tumeweza kushuhudia sare zikiwa zinatokea katika mapambano hayo. Ni mapambano ambayo yaliweza kuwawakilisha wanawake tupu, yani hakuna pambano lolote ambalo mwanaume aliingilia kati. Ni pambano ambalo limefanyika kwa ajili ya mabondia wa kike pekee, na tumeweza kushuhudia historia imeandikwa nchi ya Tanzania kuweza kuwepo na pambano ambalo linawahusisha wanawake pekee, na burudani ilikuwa kubwa kweli kweli. Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Stumai Muki, yeye amefanikiwa kumchapa kwa point mpinzani wake kutoka nchi ya Malawi Chimwemwe Banda katika pambano ambalo halikuwa na ubingwa lakini lilikuwa la kimataifa ambalo limepigwa katika ukumbi wa Ubungo Plaza Dar es Salaam. Kwa hiyo burudani ilikuwa kubwa kweli kweli, na Stumai Muki yeye ndio alikuwa main card kwenye usiku wa Queen of Boxing. Nikukumbushe tu kwamba Stumai Muki hili ndio pambano lake la 9 na anapata matokeo ya kuweza kushinda, lakini pia katika ardhi ya Tanzania ni ushindi wake wa pili katika mapambano matatu ambayo ameweza kupanda ulingoni akipigana na mabondia kutoka nchi za nje. Nazungumzia mapambano ya kimataifa ambayo yamefanyika ndani ya ardhi ya Tanzania. Hili linakuja baada ya matokeo ambayo aliweza kuyapata mwaka 2022, ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 7, lilifanyika pale katika ukumbi wa Jubilee. Alipambana na bondia kutoka nchi ya Kenya Nicoline Ochieng na aliweza kushinda kwa point katika pambano ambalo lilikuwa raundi 6. Lakini pia hili la Chimwemwe Banda linakuwa pambano lake la pili la kimataifa kushinda katika ardhi ya Tanzania. Mpaka hivi sasa Stumai Muki kupitia ushindi wa jana anakuwa ameshinda mapambano 7, amepoteza mawili na hana sare hata moja. Kwa sasa yuko nafasi ya kwanza nchini Tanzania, lakini kidunia yuko nafasi ya 57. Anamiliki nyota 1.5, anapiga division ya fly, ana miaka 22, anapiga style ya orthodox. Wakati huo boxing career yake kwa mujibu wa BoxRec, yeye ameanza tasnia yake mwaka 2019 na pambano lake la kwanza kabisa mwaka 2019 ilipigwa mwezi wa pili tarehe 16 dhidi ya Sarafina Bella, na aliweza kupata matokeo ya ushindi wa point kwenye pambano ambalo lilikuwa round 4. Mwaka 2020 alipata nafasi ya kupanda ulingoni katika mapambano mawili. Pambano lake la kwanza alipanda ulingoni dhidi ya Laila Yazindu, pambano ambalo lilipigwa Mlimani City Dar es Salaam, na alipata matokeo ya ushindi kwenye pambano ambalo lilipangwa kwa raundi 4. Lakini mwaka 2020 pia akapata nafasi ya kucheza dhidi ya Lulu Kayage, naye akapata matokeo ya ushindi wa point katika pambano lenye raundi 6. Huyu ndio Stumai Muki, akapata nafasi mwaka 2021 katika mapambano mawili. Pambano lake la kwanza alipata nafasi ya kupanda ulingoni pale Next Door Arena Masaki Dar es Salaam, alipambana dhidi ya bondia Revai Madondo, bondia kutoka nchi ya Zimbabwe, na aliweza kupoteza pambano hili. Baada ya pambano hili mwaka 2021 mwezi wa kwanza alipata nafasi ya kupanda ulingoni mwaka 2021 pia katika ukumbi wa Kifa pale Ubungo, na alipanda ulingoni dhidi ya Aisha Kizango. Pambano hili aliweza kushinda kwa point, pambano ambalo lilikuwa na raundi 4. Baada ya hapo mwaka 2022 akapata nafasi ya kupanda ulingoni katika mapambano matatu. Pambano la kwanza mwaka 2022 alipata nafasi ya kurudiana na Lulu Kayage, pambano ambalo lilipigwa Tanzanite Hall pale Morogoro, na aliweza kushinda kwa point, pambano ambalo lilikuwa raundi 6. Pambano lake la pili mwaka 2022 ilikuwa ndio lile na Mkenya ambalo lilipigwa mwezi wa 7, akapata nafasi ya ushindi wa point, na pambano lake la tatu Mwaka 2022 alipanda ulingoni tarehe 25 mwezi wa 8. Hili alifanyia pale Afrika ya Kusini na aliweza kuwania mkanda wa ABU, lakini alipoteza pambano hili dhidi ya bondia Simangere Hadebe, pambano ambalo alipoteza kwa point pia. Na usiku wa jana tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2022 anapata ushindi wa point. Huyo ndio Stumai Muki ambaye siku ya jana kwenye main card ya Queen of Boxing ameweza kupata matokeo mazuri dhidi ya bondia kutoka pale nchini Malawi ambaye anafahamika kwa jina la Chimwemwe Banda. Mabondia wengine ambao waliweza kupata nafasi pale Ubungo Plaza Dar es Salaam kuwakilisha nchi ya Tanzania na mabondia kutoka nchi za nje, alikuwepo Grace Mwakamele, yeye alipanda ulingoni dhidi ya Lukia Ali kutoka Malawi, na pambano hili Mtanzania Grace aliweza kushinda kwa point. Lakini pia mwingine ambaye alipata nafasi ya kupambana na bondia kutoka nchi za nje alikuwa Nasra Msami, yeye ameweza kushinda kwa point dhidi ya bondia Chiediza Homakoma, pambano ambalo pia alimeweza kumalizika kwa point na Nasra Msami ameweza kushinda kwa ushindi wa point. Lakini mwingine ambaye alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia kutoka nchi za nje alikuwa Zawadi Kutaka. Pambano hili liliweza kumalizika kwa ushindi wa point dhidi ya bondia kutoka nchi ya Malawi ambaye alifahamika kwa jina la Mfatso Metaudzu. Baada ya mapambano haya ya kimataifa, tuliweza kushuhudia pia burudani nzuri kutoka kwa mabondia wa nchi ya Tanzania ambao waliweza kupata nafasi ya kupanda ulingoni siku ya jana na kuonesha uwezo wao. Laila Macho yeye ameweza kupata matokeo ya ushindi wa point dhidi ya Mariana Msabira, wote hawa ni wa Tanzania. Lakini pia Najma Isike yeye pia ameweza kushinda kwa point dhidi ya Happy Daudi, wote hawa ni wa Tanzania. Halima Bandora naye ameshinda kwa point dhidi ya Asia Meshak. Sofia Hamis yeye ameweza kutoka sare dhidi ya Walda Seleman. Hayo ndiyo mapambano ya siku ya jana kwenye usiku wa Queen of Boxing. Nikukumbushe tu kwamba kwenye pambano la mwezi wa 4 ambalo main card atakuwa Hassan Mwakinyo, kuna mwanadada ambaye ataenda kupambana katika ardhi ya nyumbani kwao, nazungumzia Felice Mashauri. Yeye anatarajia kupanda ulingoni katika ardhi ya nyumbani kwao pale Dodoma, na pambano lake anapanda ulingoni dhidi ya bondia Homakoma ambaye alipata nafasi ya kuweza kupambana na Nasra Msami kwenye usiku wa jana, na ofa ambayo iliwekwa mezani ni kwamba endapo Homakoma angeshinda siku ya jana, basi kwenye pambano hili la mwezi wa 4 dhidi ya Felice Mashauri lingekuwa pambano la kuwania ubingwa. Lakini kama hajashinda, matokeo yako hivi, nadhani litaangaliwa kwa ukaribu kuona kwamba je, litawekwa ubingwa ili kunogesha au litakuwa pambano la kimataifa lisilo na ubingwa. Sisi tusubiri kuona burudani za masumbwi zinaendelea kujitokeza katika ardhi ya Tanzania. Lakini pia niwapongeze sana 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 Puff Promotion, kampuni mpya hii ya kuweza kusapoti ngumi nchini Tanzania. Wao wameweza kutuandalia burudani nzuri, burudani kubwa ambayo kila mmoja katika nafsi yake alikuwa hafikiri kama ingeweza kutokea katika uzuri huu ambao tumeweza kushuhudia katika mapambano makubwa ambayo yameweza kufanyika siku ya jana. Hii ni kampuni ambayo imemsainisha pia Mfaume Mfaume kama balozi wao, lakini pia ni moja kati ya kampuni ambazo kwa sasa zinafanya vizuri na tutegemee mapambano mengine mazuri kutoka kwao, hasa hasa tukilisubiri lile la wahasimu kati ya Mfaume Mfaume dhidi ya Idi Pialali ambalo litafanyika mwezi wa 9. Lakini kwa hiki ambacho kimefanyika jana, Queen of Boxing kwa kweli wameweza kufanya jambo kubwa sana. Masumbwi kwa nchi yetu ya Tanzania yameanza siku nyingi tu, lakini kuwa na pambano ambalo litawahusisha wanawake tupu halikuwahi kufanyika. Hili limekuwa kwa mara ya kwanza kupitia kampuni yao. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa hiki ambacho wamekifanya. Ni kampuni ambayo inapaswa kuungwa mkono na tuendelee kusubiri mambo mazuri kutoka kwao, lakini wasichoke kuendelea kusapoti mchezo wa boxing nchini Tanzania. Tunawategemea wao, lakini wengine pia waweze kuiga mfano huu ambao wameweza kutoa hawa Puff Promotion Boxing. Yes, hayo ndio matokeo ya mabondia wa kike ambao waliweza kuwakilisha nchi ya Tanzania usiku wa kuamkia leo. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi naomba usubscribe ili uwe mwanafamilia wa Mbunji Media.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.